Ndio sasa ulikuwa unaniambiaje?
Yeah. Bana, nilikuwa nakwambia kuhusiana na masuala ya tuzo za TMA.
Ala.
Yeah, kwa sababu zimekuwa ni tuzo ambazo zinasubiriwa kwa muda mrefu zaidi. Ilianza tetesi kwenye mwezi wa 4 hivi mwanzoni, lakini pia baadaye zikaja mwezi wa 6 tukasikia tetesi pale, zikaja kutangazwa tena kwamba sasa hivi ama hivi tunavyozungumza zimerejea kwa mara nyingine tena.
Ndio.
Yeah, so stories zimekuwa ni nyingi sana eh? Stories zimekuwa ni nyingi sana kwa sababu kila mmoja ana shauku ya kufahamu ni vipengele vingapi ama vipengele hivyo pia vinahusu wasanii gani ambao wanaenda kuwania tuzo hizi. Tunazipa za mwaka 2023 2024. Yeah. Kwa
Kwa sababu ya huwa inatakiwa iwe mwaka mmoja na of course binti Febi, binti Omari si yuko pale Februari, inabidi tu link naye of course.
mwaka mmoja ambao umepita. Binti inabidi tuseme naye tuone inakuaje.
Na nimeona by the way kuna category ambazo zimetajwa tatu pale. Na lakini kwa namna kwa nilivyoangalia nahisi kama tuzo za mwaka huu zinaweza kazi na madongo mengi kuliko hata za mwaka jana.
Kwa nini?
Nimeangalia tu category ambazo wamezitaja pale.
Unahisi kama zitaendelea kuleta tetesi kwa watu ambao huwa hawaridhiki na chochote kile pia?
Of course, na this time around nafikiri itakuwa ni zaidi ya mwanzo ilivyokuwa. I think tumpate kwanza binti Omari hapa, alafu tuone inakuwaje.
Yeah. Tuone inakuaje.
Hello. Bado sijampata hapa Februari, lakini inabidi tujoin naye muda sio mrefu hapa, atuambie yeye yuko kipande gani, kwa sababu pia ukizingatia mimi nimejaribu kuangalia kwenye zile category ambazo zimeshatajwa, categories ambazo zimetambulishwa leo pale kwenye place ambayo imefanyika Serena ni pamoja na wimbo bora wa mwaka wa taarab, lakini pia kuna best international song, na ya tatu ambayo wameitambulisha kwa leo pia ni msanii bora wa kiume, ambapo hapa wanachuana Marioo na ngoma yake ya Shisha, Diamond Platnumz na ngoma yake ya Shu, Harmonize Single Again, Alikiba Sumu, Jay Melody Nitasema.
Yeah. Kwa upande wa msanii.
Honestly nikiangalia hiki kipengele I feel too sad kuona kwamba Mbosso naona kama wanamuunderrate sana kwenye tuzo za Bongo.
Bwana Selemani, hata msimu uliopita pia 2021 22, 22 23 ilikuwa ni noma sana kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao alilalamika, alikuwa na deserve kuingiza album ama EP yake Mbosso Khan pia na hizi nyimbo nyingine.
For real. Kanipi.
Yeah.
Yani nikiangalia kwenye hii category nimejaribu kuangalia, nimeona kama Marioo amekuwa kama msanii bora wa kiume na ngoma yake ya Shisha. Inanifikirisha sana kuona kwamba Mbosso Khan ameshindwa kuwepo kwenye ngoma yake ya Selemani, wakati Selemani na Shisha ujue zilitoka pamoja eh? Selemani na Shisha zilitoka pamoja. Binti Omari,
Yes guys, niaje?
habari zako?
Bana, ni njema sana sisi za kwenu hapo studio wakuu wa kazi.
Bana, hapa kwetu ni shangwe buruda kabisa bwana. Tumekaa hapa bwana, tunafuatilia ka place ambako kanaendelea Serena KTMA hapo. Tuhabarishe, tupe habari, tupe habari.
Bana, mapema sana nilikuja hapa kuwawakilisha washikaji zangu kwa sababu hizi ndio shughuli zetu, ni tuzo za muziki Tanzania kama ambavyo tunafahamu.
Yeah.
Na rasmi leo amekuja kutoa kile ambacho kitafuata mara baada ya kuahirishwa kipindi ambacho itakiwa ifanyike tangu atoe tangazo mwezi wa 4 au vibane.
Yeah.
Sasa kwenye pesa leo tulikuwa na mwenyekiti Bwana David, lakini pia tulikuwa na Seven Mosha ambaye ni katibu wa swala zima la baraza la hizi tuzo za Tanzania Music Awards. Sasa kilichofanyika leo kikubwa ni kutangaza kategori tatu peke yake, ambapo imetangazwa kategori ya wimbo bora wa taarab, lakini pia wimbo bora international, sasa ni East Western South Africa, lakini pia msanii bora wa mwaka wa kiume peke yake, au vibana eh? Si mtahitaji mwafahamu akina nani kwenye kategori ipi, niwatajie chap chap.
Si ndio? Sasa tuanze na I think vipengele vyote vitatu tuanze na hiyo wimbo bora wa mwaka wa taarab.
Ambavyo vimetajwa leo.
Wa taarab eh? Sawa, wimbo bora wa mwaka wa taarab kuna wimbo wa Malkia Leila Rashid, kwa msomfahamu ndo mke wa Mzee Yusuf jamani, eh?
Yes sir.
Wimbo unaitwa Watu na Viatu. Lakini kuna mwingine ambaye yuko kwenye kategoria anaitwa Amina Kidevu, wimbo wake unaitwa Hatuachani. Alafu kuna yeye ni wa kiume peke yake huyu bwana, anaitwa Mwenye Mkuu, wimbo unaitwa Bila Yeye Siwezi. Lakini wa mwisho ni Sina Wema wa Bimwasiti Mbwana.
Hello. Sasa hapo kwenye international best international song wamekaa kina nani hapo?
Hapa hapa na Libianca, wimbo unaitwa People, I've been drinking more people. Mnajua mtakuwa mnaufahamu, lakini pana yule dada anaitwa Queen Madi, American Love, sawa eh?
Alafu Asake yuko hapa na ngoma yake inaitwa Lonely at the Top. Alafu yupo Davido, wimbo unaitwa Unavailable, na Tyla ile amapiano pale inaitwa Mnike, bonge moja la mapiano liko hapa washikaji zangu.
Afu hapo kwenye msanii bora wa kiume ambapo hapo tumeona hapo, nimeona by the way ulituma kwamba kuna Marioo, kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna Alikiba na Jay Melody.
Yep.
Ni kwamba kuna ambao wamesaulika kwenye hii listi au hao waliotajwa ndo hao hao ambao tumewasikia?
Unaambiwa ni sheria zao, hata wakitajua watu 200 huko wanaweza wakawa na deserve, lakini lazima wachaguliwe ambao wana deserve zaidi. Minimum ni watu watatu, angalau wasipungue watatu, lakini inatakiwa kumbi wasizidi watano. Maana tulimuuliza Bwana David kwamba mbona ni wengi ambao walitakiwa wakae hapo, kwa nini mmeweka watano tu? Akatuambia kikawaida na kisheria vile ambavyo inatakiwa kuwa wasipungue watu watatu na wasizidi watu watano. Kwa hivyo kwenye kipengele ambao wamepata nafasi bana ni Marioo na ngoma inaitwa Shisha, ndio imekaa hapo, lakini Diamond ile Shoe, Harmonize Single Again na Alikiba Sumu, alafu Jay Melody Nitasema. Kwa hao ndo wamepata nafasi.
Eh bana eh. Na wamesema wamezingatia vigezo gani kuweka?
Of course wamezingatia vigezo vya hizi kusikilizwa sana, downloading, lakini pia sana sana ni hivyo kusikilizwa sana, lakini na chat zetu za hapa Tanzania sana sana na hata globally, na vile ambavyo wamekuwa wakiapia kwenye chat za watu tofauti tofauti na vyombo vya habari tofauti tofauti.
Sawa, najua wakati mratibu anatangaza hivi vipengele pia maswali yamekuwa ni mengi kwa sababu kwa mwezi wa 4 pale tulisikia habari za kushirikiana kwa vituo kama MTV vya nazungumzia kimataifa, MTV Base, lakini pia BET. Kwa mwaka huu kwa maana ya sasa hivi ambavyo vimetangazwa, ushirika bado unaendelea wa hivi vituo vya kimataifa.
Hata ukiangalia kwenye artwork yao kama TMA utaona hivyo vituo vimewekwa hapo BET na MTV, kwa maana kwamba ushiriki wao upo, lakini sasa wamesema kwamba kujua watashiriki vipi na namna gani itakuwa, wao ndo watatoa tamko, kwa sababu still wako kwenye hiyo, na unaambiwa hata hawa ambao watashia watachukua tuzo kwa mwaka huu, maybe wanaweza wakajoin na watakaochukua tuzo kwa mwaka jana kwa ajili ya kwenda kupata ile experience ambayo ilikuwa ndio kitu pekee ambacho walitangaza kwamba hawa ambao watashinda watakwenda kupata exposure kwenye tuzo za wenzetu huko. Kwa ushiriki upo jamani, hata mkipita kwenye artwork yao mtaona hivi vitu ama hivi vituo vimewekwa BET na MTV pia.
Sasa Binti Omari, kwanza nimekumisi, unarudi saa ngapi kwanza huko?
Yes. Ngoja ongea na Sharpshooter anarudisha saa ngapi?
Sasa niko nasemaje? Ukicheki hii list hapa ya msanii bora, na vipi kuhusu hizo categories zingine wanaanza kuzi announce lini wao wamesema?
Aha, sasa categories nyingine zitaanza kutangazwa kesho, na kuna pages wamezisema pale kwamba ndo zitakuwa zinaarusha, I mean zitakuwa zina air hizo categories nyingine. Sijui kwa sababu za kibiashara kama naruhusiwa kuzitaja, mtanipa go ahead kwa sababu mwanasheria wangu yuko mbali.
Hebu wataje watakuwa na announce sehemu gani?
Sasa ukitaka kujua categories nyingine pita kwenye page ya Pepsi Tanzania, Pepsi Tanzania kwenye Instagram, wao ndo wamedhamini categories, utangazaji wa categories. Kwa ukipita kule utaona, na ni kuanzia kesho zitakuwa zikiendelea na watamaliza Jumanne ijayo saa 4 usiku. Baada ya saa 4 usiku kumaliza category ya mwisho, jukwaa ama dirisha la upigaji kura litafunguliwa, then kura zitaanza kupigwa hapo.
Na mimi binafsi nikikaa hapa Binti Omari, kabla hujajiacha hapo udondoke hapa sayarini tupige story vizuri. Sasa msanii bora wa kiume ambapo hapa pana Marioo na ngoma yake ya Shisha, Diamond Shoe, Harmonize Single Again, Alikiba Sumu, Jay Melody Nitasema.
Ndio. Ndio.
Hamna hapa ndugu yangu, tukisema kweli tuweke maneno pembeni tuzungumze vizuri hapa. Mbona kama kuna ukilitimba umefanyika?
Kwa sababu umeona zote ya mapiano kasoro Sumu, kasoro nitasema au?
Hapana, kwa sababu nimeona kuna ambazo zili deserve more than hawa waliopo hapa. Kama issue ilikuwa ni kuchagua watu kadhaa, I think kuna ambao walistahili kuwepo hapa. Ni najisikia vibaya sana kuona kama kuna mtu kama Mbosso na goma lake la Selemani simuoni hapa. Najisikia vibaya kuona kama mtu kama Juma Jux na ngoma yake ya Enjoy haiko hapa, afu tena ipo Sumu, which is ni ngoma ambazo zilikuwa zinachuana vikali. Ningeona hapa kwenye wasanii wa kiume kuna dude la Enjoy afu kuna dude la Sumu vichuane vizuri, inge make sense kinyamwezi kabisa. I think kwenye
Sema kuna kwenye hiyo list malizia.
hii listi kuna ngoma ambayo wameweka ambayo haina ukali huo ambao imekaa hapa. Hii nitasema with all due respect, hii nitasema ni dude kali, lakini kwenye I think bwana Jay Melody pia alikuwa na makopo mengi makali ambayo alitakiwa kukaa hapa kuliko hata ile ambayo limewekwa lichuane na hawa mengine ambao limebana riski ya kukaa makopo makali mengi sana hapo.
Labda tusaidiane kitu kimoja. Yeah. Jay Melody, eh?
Nilisahau kama friji lako ligandishi, ningejua ningekuja kusema huko huko.
Labda Febi tuzungumze kitu kimoja hapo, tumsaidie kwa yule ambaye pia hakuwepo hapo kwenye hiyo press. Wamezungumza ni ukiachana vigezo ambavyo mmevizungumzia, utaratibu wa kupata hawa wasanii pia, namna ya kuapply au wao walikuwa wanachagua tu nyimbo na kuziweka. Tupate kidogo hiyo.
Hapana jamani, waliruhusu room ya wasanii na ngoma zao. Yaani msanii anakwenda ana apply, naomba kipengele hiki na ngoma yangu ni hii. Sio kwamba eti wao ndo wamechagua, hapana.
So,
Kulikuwa kuna hizo za kuapply na nini. Kwa hawa ndo wamekidhi vigezo ambavyo wameviangalia. Mimi nafikiri hao walikuwa wameenda pia internationalize.
Au wao pia au kusubmit kazi zao, hao ambao tunawataja hapo hapa, kina Mbosso na nini.
Sasa inawezekana wali submit kazi zao na wali apply, isipokuwa kuna vigezo ambavyo wao hawajakidhi. Kwa mfano nataka kusema hivi, hawa ndugu zetu wameamua kushirikiana na vituo vya kimataifa BET na MTV. Ukiangalia Diamond International anawakilisha poa, ukiangalia Harmonize International anawakilisha poa, hata Alikiba pia, Marioo vile vile au vibane. So nafikiri kwa kuangalia hivyo maybe imepelekea wao kuona kwamba wale jamaa wana vigezo ambavyo angalau vinaweza vikawafaa wao kukaa kwenye hiki kipengele.
Basi tusubiri hizo categories nyingine, huenda akatokea pia
Ila huyo officer si alisemaga wamtoe kwenye tuzo.
Nani?
Diamond Platnumz.
Diamond alisema nini?
Si alisemaga wasimweke kwenye tuzo au amejiunga rasmi?
Wahenga na wazee wapo, usikute walienda kumpata kwa mshauri wakaona oya, ngoja nishiriki tu.
Si ndio? Oa, wewe njoo zako sayarini hapa sasa hivi tuje tupige story vizuri. Februari binti Omari huyo hapo washikaji zangu anatuhabarisha kile ambacho kimetokea pale kipande cha Serena Hotel pale.
Yeah.
Kuna place ya tuzo za Tanzania, Tanzania Music Awards ambazo zinafanyika soon as possible.
Music Awards.
Na sasa hivi wameweza kutangaza categories. Lakini mimi mwenzako mimi kuongeaga mimi ndo siwazagi mwanangu. Ila nikipiga hesabu hizi tuzo nazo zimekuwa zina chupli chupli nyingi sana.
Kwa upande gani zaidi?
Mara ilibidi zifanyike sijui watu washindi waende kwenye tuzo za BET, mara sijui ni nini, sasa hivi watakuja kukutana.
Yeah.
Zina vitu shazi shazi hapa katikati vinapita.